Si unasikia?
Ya mdomo.
Si unasikia hadi venye anasema?
Una kidomo mbaya, una kidomo mbaya mbaya mbaya.
Si unasikia? Si unasikia hadi venye anasema?
Wewe hati nikuuzie.
Unaona venye umeshinda kulea.
Kaa tu hapo huyu yenu ni maajabu. Mimi nasikia nimechoka. Susan, kaa hapa. So madhe, unajua mimi naona hapa ni kama tunashinda tukiongea kitu yenye i make sense. Sawa? Nataka utuambie ukweli.
Cha kuniangalia.
Babako. Usianze kumuingizia uoga. Bwanako ni ukweli alirape huyu mtoto?
Ni yeye alimrape.
Na kumbuka, ngoja before ujibu. Nataka ufikirie hiyo swali yenye nimekuuliza. Sawa? Nataka uifikirie sana. Sababu hiyo kitu inaweza kuja kuanza kukudai.
Hata nataka kuwa na evidence. Sijui simu yangu iko wapi.
Sawa? Nataka ukue hiyo swali ukiujibu ukuwe 100%. Na ni benefit gani yenye ulipata kuweka bwanako ndani? So, je, ni kweli bwanako alirape Vero?
Ndiyo alimrape.
Uko 100%?
Cha kudanganya.
Yes, 100%.
So uko sure in the next tuseme 20 minutes coming utakuwa tu na the same same msimamo?
Unadanganya. Sikuogopi. Sikuogopi.
Ndiyo.
Madhe, nakuhurumia.
Nanihurumia na nini? Kwani mimi ni wa kuhurumiwa?
Nakuhurumia.
Hai?
Nakuhurumia. Sababu hapa unaona mi kierere yako na bwanako kuna vitu mbili naona zitaenda ku nini.
Hebu peleka huruma huruma huko, mimi usinihurumie.
Bwanako, kitu ya kwanza kazi itaisha, mwenye unaita bwanako. Ghadhabu ingine yenye unaweza pata, unaweza jipata ndani.
Mimi haki siwezi, ni kama ndoto.
Wewe.
Naona mnaota.
Because umelipa Mungu nini? Or what do you have? You are above what? Are you not human being?
Kwani Mungu analipwangwa?
So how can you say like that? Babangu ako na right ya kufungwa hiyo miaka yote amefungwa. Sistangu ako na right ya kusema alikufa na anatabikia huko. Uko na right ya kusema hivyo. Wewe umelipa Mungu nini usipitie hayo? Umelipa Mungu nini usikufe? Umelipa Mungu nini usiweko prison?
Magoti yangu kuomba Mungu.
Juu sisi hatuna.
Uongo.
Amuombangi, ndio sababu mnaleta mshene.
Si hata nakuonanga ati magoti hakuna yunga anaendanga mahali, namuonanga akiendanga mahali.
Kuna pale anaendanga? Haya basi, anaendanga wapi?
Wanaendanga na huyo mbaba.
Wanaendanga wapi?
Kuna mahali wanaendanga ni lakini ni kama wanakuanga wamefunga vitambaa juu kuna time anafunganga kitambaa ya black alafu anafunga
Okay. Hiyo ndio inampa kiburi.
Wewe we unaendanga wapi?
kitambaa ya red. Na anabebanga mpaka pot na kadoli.
Unaweza kutupeleka matu tunaendanga onaka.
Na hiyo doli ananiambianga nisiwahi guza.
Hebu stop wewe,
Si unaendanga huko.
Ilikuwa inawekwa wapi? Kwa bedroom ama chini ya kitanda?
Anaiwekanga kuna ka wardrobe fulani anafunganga na kifungu na
wewe wacha uongo. Huyu mtoto ni muongo aje?
Mimi nayo nimeamua kila
ananiambia.
Mbona huyu mtoto ni
kitu.
Si unaendanga huko.
muongo hivyo? Naendanga na wewe
Si pale huko kwa kale kamsitu fulani, si unaendanga, acha kudanganya.
kamsitu gani?
Nimeamua chochote.
Wewe ndio unaendanga huko, unaendanga kufanya nini?
Si unajifunganga zile manguo zako.
Manguo gani wewe?
Huyo anadanganya.
Hebu achana uongo. Ona hiki kimtoto kilikuwa kinanisumbua na kiniletea uongo yake hapa.
Unaona anajua ukweli ndio unaaibika.
So madhe, bado unajua stori za Karumanzila?
Karumanzila ni vitu gani?
Unajua
Kwa waganga, kwani nini ingine hiyo yenye unaelewa?
Mimi sijui mganga. Uliza mtoto muongo huyu.
mganga aliumbwa na Mungu. Mganga aliumbwa na ingekuwa mbona they die? Why do they die?
So swali ingine,
Nitadili na wewe proper.
Utaweza?
huyu mtoto mdogo hivi anaweza simama aseme kitu yenye si ukweli?
Huyu ni past 18 years. Uongo. Mtoto anaweza danganya miaka 6. Bora ameambiwa na mtu nenda useme hivi.
Hivyo tu venye ulimwambia.
Hivyo ndiye anadanganya.
Unaona venye umesema?
Si unafanyanga hivyo?
So hivyo ndio ulimdanganya akasema nini guka yake amemrape.
Vipi? Wachana na ujinga wewe. Hatukuka yako alikurepu na unajiweka nini hiyo sasa?
Si useme tu ukweli. Si useme tu ukweli.
So guka yake
Si nimesema ukweli.
Unafanyanga hivyo.
hakumrape, si ndio? Wewe ndio ulimwambia.
Alirepiwa huyu.
Aki antu huyo anadanganya.
Kilirepiwa anajifanya kwa sababu anti yake ameketi na hapa.
Acha kudanganya.
Danganya nini?
So madhe, kuna surprise nataka kukupea ingine.
Unadanganya.
Leo nilikuwa nimekujia doza niachane na kesi ya bwanako, but leo nimekuja na masurprise.
Surprise?
Nimekuletea huyu Susan na nimekuletea Vero. Ulikuwa umesema ameolewa.
Kitu ile ilifanyika, alikuwa tulikuja huku tukamkujia. Alikuwa na anti yake. Sawa. Na kitu yenye imenishangaza au kuteka any action kuanza kufollow up msichana wako ako wapi.
Msichana wangu ama mjukuu?
Whatever, ikuwa mjukuu ama ni
Si alifurahia ataenda ajiuze amletee pesa. This woman has nothing.
Atalete pesa.
Yes.
Na ni nani hapendi pesa?
Huyu angekuja na mtu ako na gari hapa. Alant tu angemkaribisha.
Auntie, nikwambie, unaona hata ule kijana mwingine, huyo kijana sijui ni kijana huyo mbaba. Kuna siku nyingine huyo aliambia ngati, tunaenda na yeye mahali.
Ona vile kanaanza mchemshene ya uongo.
Alikuwa anataka kunipeleka mahali. Eh.
Na kanajirambaramba mdomo uongo wewe.
Na alikuwa anataka, ulikuwa anataka alale na mimi. Si ulikuwa anataka alale na mimi.
Unauza mpaka mtoto kama huyu. Si ujiuze tu peke yako
Si ulikuwa anataka
Nilikuuza lini?
jamani.
kulala na alale na mimi. Ndio upate pesa.
Na yule kijana ulikuja naye hapa, ni mimi nilikupea.
Kijana mgani?
Mpaka nikafikiria umeenda kuolewa.
Huyo anadanganya na nienda alileta huyo mtoto huyo sijui mbaba.
Mpaka ukarudisha vitabu kwa nyumba ukaeka.
Ati ulikuwa unataka nilale na yeye.
Wewe.
But
Nakwanga.
Wewe.
kulingana na sijui nitasema nini.
Wewe na wewe pia uko na vijana.
Ako na vijana huyo mtoto
Mimi sina, anadanganya.
Nyamaza,
atuliangi.
Nini Vero, nini Susan?
nimemuuliza swali.
Mimi sina,
Sinisopishe.
Susan, Susan, Susan.
anadanganya juu hata nini kwa most of the time nafanyanga kazi.
Usiamini story yenye madhe hapa anaongea. Huyu nikaa wanga anatua
Huyo anadanganya.
Venye nasiri ni kumsomesha, nikikupata wewe.
Mimi sikwangi na vijana,
Nimekuona.
So madhe, madhe, nimekwambia leo nimekuja na surprise mingi, sawa?
anadanganya. Acha kudanganya.
Kuna time nilikuuliza nataka tuende tukasalimia bwanako prison, si ndio? Ukasema bwanako ni kukufa anakufa, sijui nini bla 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 story mingi, si ndio? Sasa mi niko na swali. Tuseme for example muujiza itendeke, bwanako atoke jela.
Ati muujiza.
Akikuja huku ushago, utamwambia kwake ni wapi?
Mimi huyo hata simtaki, mimi sio bwana wangu.
Si kumtaka unamtaka.
Uliza swali, nimekuuliza swali.
Tutafutane wapi?
Alikuwa na kwake, utampea wapi kwake?
Nimekuuliza hapa kulikuwa kwake, umesema uliuza. Tuseme muujiza imefanyika, amekuja hapa. Kwake itakuwa ni wapi?
Huyo hakuna mahali ataenda.
Ni lazima atakuwa na kwake. Andika mahali.
Huko hakuna.
Tuna waste time mingi Gidi, sijui tufanye aje.
Ni huko hakuna hata sioni. Na mbona mnaniuliza hivyo?
Uone nini? Nimekuuliza tu swali.
Na sitaki maswali mingi.
Hapa ilikuwa kwake, uliuza na authority ya nani? Si akikuona alikuwa ashanunua hapa.
Hata alikuwa hajamaliza hata nini pesa za hapa kumalizia mwenyewe.
Jibu swali, ilikuwa hata hakuwa amemaliza, but obvious hakuna mwanaume wanga anaoa kama hana kwake, si ndio? Aidha ako na shamba, sikiza, ako na shamba, mmekuja mkaanza kujenga, si ndio?
Hata kama ana kwake.
So mi nimekuuliza swali simple. Mzee saa hii muujiza ifanyike, atoke jela, akuje huku, utakuja kumuonyesha kwake ni wapi?
Mimi nitakuwa na yeye wapi na niko na kwangu?
Kwako. So kwake
Kwako wapi?
Tamuonyesha wapi? Mimi niko na kwangu huko juu.
kutakuwa kumeenda wapi?
We.
Kutakuwa kumeenda hivyo.
Yaani umenirudisha nyuma hivyo, haki. Bila hata huruma.
Kwanza mnasemanga ni but huyu madhe ni wazimu huyu.
Nimekurudisha nyuma. Nyuma wapi?
Mzae alitoka hapa akiwa na kwake.
Wewe unaniitia hapa kwangu wazimu.
Wacha nikuite hivyo. Saa hii saa hii nasikia umenibo.
Yaani ameuzia tu kijana wa chief ikuwe ni kwao.
Sasa ni familia, sasa tuko familia sasa.
Wewe utaniona hivi.
Tuko familia.
Uregret mbona ulinizaa?
Tuko familia huko sasa. Na sitaki kuongea tena kurudia. Tuko familia huko.
Watu wengine saa zingine
Na ndio maana nilikuwa nasema huyu alikuwa mkali, alikuwa ananichapanga.
Wewe
Uniuzi uoga.
ati nikuuzie.
Unaona venye umeshindwa kulea watoto wako. Unaona venye umeshindwa kulea watoto wako.
Nimeshindwa ndio nikakusomesha. Nyamazisha mdomo, usinionyeshe kidole na yeye ni mtoto wangu.
Huyu simguze. Huyu ako mikononi mwangu saa hii. Kutoka dakika hii kuendelea, just watch out with your eyes venye
Asi.
Ona hadi nywele nimetengenezwa.
mtoto anafai alelewe.
Nimetengeneza mpaka nywele.
Angalia na macho yako hivi nikufundishe venye mtoto ataenda university amalize. Sitaki hata pesa ya mwanaume na sitaki relationship na maboyfriends. Asome nikimpea pila wanawake watoto wanaendanga kwa wanaume juu hawana pesa ya nywele, hawana pesa ya makeup, hawana pesa ya nguo. I will cater for everything for this girl. Asome malize university, agraduate, afanye white wedding.
Huyu. Huyu. Hujawahi muona.
Acha kudanganya,
Utamuona kwa video.
Mimi nimekwambia
anadanganya.
Utamuona with your naked eyes wallahi. Na usirudi kuniongelesha.
malezi yako ni tofauti na malezi yangu.
Yaani madhe unatakia tu watoto wako tu mabaya.
Unadanganya. Unataka tu kufanya auntie aone mimi
Just give it time.
Hiyo kichwa yako ni mzuri.
mbaya.
Huyu mtoto ameanza vijana akiwa ngali mdogo. Kwani taficha?
Anti anadanganya.
I'll control it.
Na si wewe ulikuwa
I'll just control it. Just
Saa hii
unaniambia ule kijana
leave it at my hand.
unaambiwa vitu zenye
ule mbaba.
Just leave it. I'll just control it.
hakufanyiwa, wewe kitu yenye unaona tu ni
Baba gani unashindia?
Ule kijana ule mbaba. Ulikuwa unataka alale na mimi ndio upatiwe pesa.
We. Saa ngapi?
Tisa ngapi? Nini? Chatu ulikuwa unaniambia nivae ile nguo smart.
Hatuvai ile nguo smart. Nguo smart ilitoka wapi? Na ulisema hujanunulia nguo. Ona aka vile kanajikaranga sasa nguruwe kwa mafuta yake.
Si wewe ukifanyanga hizo madili zako ndio unanibayanga vitu mzuri.
Nimekuja Kenya nikapata wakisema ni mbaya. Hii nayo ni mbaya.
Yaani guys, hapa tuko
Ati mbaya ama nzuri?
Hii ni mbaya.
kwa kina Susan nyumbani.
Yeah. Panganga panganga tu.
Nyumbani. Hata yani
Na umerepiwa.
Baba Susan amekuwa jela for 14 years.
Sasa hii umeona
Sijarepiwa, acha kudanganya.
Baba Susan ako ndani saa hii ni 15 years na amefungwa maisha sababu ya kesi ya kurep huyu.
Repiwa nimerepiwa.
Huyu ashasema yeye hakuna kitu kama hiyo ilifanyika. Shosho hapa,
Hakuna polisi mwenye anaweza kufunga mtu bila evidence.
Shosho hapa, Shosho
Hii yenu mna create kutoka wapi?
sometimes we cook those evidence, my friend.
Tunakuka aje? How?
Sawa. The moment, wacha
Daktari mwenye alikapima saa yako, tunaweza enda kwa hiyo hospitali.
nikwambie, the moment kama hakuna mtu mwenye atatoa proof ya huyu mzee, I think ni kumkazia tu, mlimkazia. Sawa, na alafu hiyo time ulikuwa na pesa, mkaongana, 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 ikampata hivyo. Sawa.
Mtu hawezi shikwa bure. Sawa ya nini? Mimi nakataa na hiyo yako ya sawa. Sawa ya kazi gani?
So mtu hawezi shikwa bure.
Mtu hawezi shikwa bure.
Anti, unaona hadi ukipiganga simu ukisema unataka kuongea na mimi?
Kwani mimi ni wazimu kushika mtu bure? Kwani mimi ni wazimu kudanganyia amerepiwa?
We nyamaza niambie anti.
Kwani daktari ni wazimu?
So nikuulize,
Kwani polisi ni wazimu?
Nyamaza.
saa hii huyu yeye ni wazimu akisema hakurepiwa?
Unaona huyo hata anti akipiga simu alikuwa ananiambia aje kuja kuja ukuwe smart.
Huyu mtoto ni kama ako na ugonjwa kwa kichwa. Naona manywele vile imesimama sasa ya pusi.
Alafu anti anaona ni kama niko smart.
Ati anafanya nini?
Manywele imesimama sasa ya pusi, ataongea ukweli saa ngapi?
So anauliza
Hii ni nywele amebomolewa jana juu alikuwa ameshukwa.
Ndiye akae pusi.
For your information, anashukwa kila wakati. After 2 weeks anatoa nywele anashukwa ingine.
So madhe,
She has another life. She ana ile maisha ulimuishi.
mimi guys, mi kitu yenye hapa inanipea stress ni moja.
Ndiye akae hivi.
Hii ni swag. We are sorry.
Unajua baba
Swagi ya uongo, kuweka uongo kwake.
Siku hadi navaa hivi.
Susan amekuja hapa.
Maza, hata ulikuwa na anti anapiga simu unasema ati nijifanye.
Watu siku hizi wako educated and wako advanced.
Ndio aone ni siko kwa mashida.
Hatujifanye. Hii ni ghost mtu.
Eh. Wewe acha kujifanya. Huyo anadanganya.
Wah, madhe.
Anadanganya.
Kwani ni ghost ama ni mtu?
Wewe ndio unajua huyu umekaa naye hapa, sawa?
Eh.
So huenda amekuwa ghost, but madhe kitu moja naweza kitu moja alikuwa na msichana wako, sawa?
Eh. Huko kwenye ameenda ndiye amekuwa ghost.
Alikuwa na anti yake. Si wenyewe ndio tulitoka naye huko.
She's just safe.
Sawa? Sababu alikuwa analia sana huku anateseka.
Ateseka nini kanakula usiku na mchana kama panya?
Si hadi ile siku nikiambia Gidi ukweli si ulilichapa.
Okay, sawa. Hiyo siku yenye nilikujanga huku mkanifukuza ukiwa na sub chief huko hapo kwa nyumba.
Si ulilichapa.
Hiyo siku alikula.
Mpaka hizo maalama nilionyesha anti.
Rudia tena.
Hiyo siku Gidi akikuja si
Madhe.
Ona waongo wameketi hapa
ulilichapa.
Ni kiburi, ni she's
wawili.
Alilichapa hiyo siku kwani hiyo alama
like
Kuchapa.
nilikuonyesha ni ya wapi?
Unafaa hata uchapwe kabisa kwa sababu ya mdomo.
Si unasikia? Si unasikia hadi venye anasema?
Una kidomo mbaya.
Si unasikia?
Una kidomo mbaya, mbaya mbaya.
Si unasikia hadi venye anasema? Hii ni nyoka.
Wah, guys.
Mimi ni ile snake hatari sana.
Si unasikia?
Kumbe umesema niko hatari kwa ungwana.
Si unasikia hadi venye anasema? Wewe hadi unafaa ukufe hadi
Hey, unacheza wewe.
So unaenda kwa waganga wapi?
sijui uko hai nini.
Pia mi kuna kitu nataka kuangalia.
Ati mganga. Mimi sijui mganga huyu mwenye amesimamisha manywele ndiye anajua mganga
Azi umesema wewe ni
Ile
mahali hapo.
hatari.
wardrobe yako tukienda saa hii ufungue utapata hizo
Umesema wewe ni hatari, sawa?
Eh.
Ukasema wewe ni nyoka. So pia mimi niko na ka issue fulani, nataka unipeleke kwa huyo mganga wako.
Ati mganga mimi sikupeleki.
Nione kama atanisaidia.
Siwezi kupeleka na yeye pia ni nyoka.
unanyimana mpaka waganga.
Sasa si mimi nataka kusaidiwa.
Hapana.
We ni nini yako unaweza saidia mtu nayo?
Madhe, nyamaza, nyamaza. Madhe, unampelekea customer, si ndio?
Ati customer.
Si mimi ni customer, si mimi unanipeleka huko pia mimi niko na issue, kuna kitu nataka kuangaliwa.
Wewe ndio ulikuja kutaka yule mzee atoke ndani. Tena unakuja wewe ni customer. Customer wapi?
Nimekuuliza, nimesikia unajua mambo
Kubali. Hiyo wardrobe iko na
Sikubali.
ya waganga, sawa?
hizo vitu hata ukimwambia afungue saa hii.
Mi nimekurequest tu unipeleke, kuna ka issue nataka niangaliwe.
Si nasema ukweli. Nasema ukweli.
Mi ni wenye siwezi kanyanga kwa hiyo chini
Wacha kidomodomo na hapo.
Ama unipee namba yake niongee, ama unielekeze ni wapi ndio nikitoka hapa niende nichukue nduthi niende kwake.
mdomo yangu. Huyu utamuona tu out of, unaona out of camera na out of us. She'll just give you. Because anajua utampea discount na anajua huyo mganga atampea discount ya do. Mwanamke mwenye akiamka hivi.
Naweza tamani aniambie tu ni wapi, hata mi nataka naweza tamani sana kujua.
Unaona mtoto mwenye hana akili, hana hata heshima.
Nimekuambia
Hata kuana kunyenyekea, badala ya kunyenyekea ndio
Tuongee na huyu, sawa? Sasa mimi ndio nimekurequest.
Huyu ni kidogo tu.
nikuelezee mahali shamba iko, umdongo mpanganganganga.
Ni venye mimi, hata nikwambie, ni
Nitakuelezea saa ngapi?
Umebaiwa na ule mbaba.
venye tu mimi ni Gen Z na nimesoma na niko na akili na niko na exposure ya US.
Madhe.
Gen Z ni sigara gani?
Si unyamaze kwanza nielekezwe.
Hizi ingekuwa ni hivyo, ningekuwa zaidi ningekupiga mabare.
Hebu nyamaza kwanza, nataka usaidizi, sawa?
Wewe unakunywanga sigara wewe, wewe ni mlevi sasa.
Niko na msida mkubwa sana, wacha madhe kwanza tuongee na madhe anielekeze.
Hata sitaangalia na sitasikiza hizo stories zenu.
Kwanza unyenyekee.
Onge, hebu
Madhe.
Hata wewe una maana kwangu.
Mi nataka unisaidie na huyo mganga wake.
Nilizaa tu ng'ang'arika ati ni mtoto.
Madhe kwanza siwachane na hawa, tuongee na wewe.
saidia Gidi.
Yaani nilizaa nini hii sasa?
Sawa, ulizaa na hiyo ili happen.
Wewe ndio uliumbwa aje?
Sawa.
Ulitoka.
Nakuuliza.
Naona kingine kimenihararia anga kila siku kinasema ati niliumbwa aje.
Achana na wao wasofa, asiseme ni sisi tunaingililia.
So madhe, mi nataka unipige connection na huyo mganga.
Saidia Gidi.
Huyo mganga mimi sitakwambia, mimi sijui.
Kwa nini sasa ni nini nataka anisaidie?
Kwani uko na shida gani?
Sasa mi niko na personal issue zangu. Nataka unielekeze nini naongea na wewe.
Siwezi kukuelekeza na sijui uko na taabu gani.
Sasa si yeye ndiye anaenda kuniambia issue zenye niko nazo.
Hiyo mimi sijui.
Sasa hujui aje?
Si huyu ndiye amesema mambo ya mganga ndiye anajua namba zake. Mimi niko na namba za mganga.
Sasa si saa hii unaongea unasema utani nini?
Oh, ile wardrobe yako siko na hizo vitu.
Kuna hizo.
So mimi nimekuuliza, nataka unipee connection, nataka huyo mganga anisaidie.
Tunakuonanga unafungwanga kila siku.
Si ni mtu si hata kwani nikuulize, yeye ndiye alikuja kutafuta ama wewe ulienda kumtafuta?
Wewe umetokelezea wapi tena na ya mganga? Ona huyu.
Si hata wewe lazima kuna mwenye alikuconnect huko. So venye uliconnectiwa si hata mimi uniconnect.
Mimi kuenda yenye nilienda kuona huyu mtu. Wacha nikuambie. Nilienda kutaka kujua ukweli ya huyu mtoto na huyu mzee.
Wakati ulienda ukaambiwa aje?
Mbona mtoto anageuka?
Mtu acha nywele yangu
Amegeuka nini?
Anageuka babu yake hakumrep na alimrep.
ionekane, unajua hata sijaishuka. Ionekane na watu.
So mi unajua story na yeye kurepiwa kutorepiwa.
Nguo nilibuy kwa smart.
Mi nataka kujua, nataka unisaidie na nijue venye naweza fika kwake.
Enda tu na hivi na uende hivi, kukuta huko mbele uulizie.
Anaitwa nani?
Uulizie kwa huyo mama mganga. Utajua anajulikana sana, bora tu mama mganga ndiye ako hapo peke yake.
So unaenda kwa mganga, hiyo ndio ni kitu nilikuwa nataka kuconfirm.
Proof of
Mi si kuwa na haja na mganga.
cha tukutumie sasa.
So at least nimejua kuna mganga unaendanga kwake, sawa? Mi sikuwa na haja na mganga, nilikuwa tu nataka kuconfirm.
Si bure. So Vero is right from the word go. Yeah.
So unaona tu vitu vingine unakuja tu unakataa unakataa, but after all ushasema mganga ako huyo mama, sawa? Nikitoka hapa nitaenda nijue nini yenye utakuwa unaenda kufanya huko.
Enda utakuta hiyo maneno ya huyu huko.
So ulipeleka maneno ya huyu kama ulikuwa umepeleka kwa
Ako confused.
Sinataka nijue ukweli.
polisi?
Uganga inakutoka.
Kwa polisi iko, kwa huko iko.
Uganga inakutoka. Uganga inamtoka.
So huko ulienda kufanya nini ndio nini?
Ana stand.
Ama ulienda ndio ishikwe nini musuli ndio mzee akuwe na
Huyu atulie pamoja.
Oh, so hii ilikuwa ya kuzubaisha huyu.
Atulie, awache mambo ya vijana asome.
Anadanganya. Anadanganya na nienda alileta ule
Atulie. Mtoto
Ulishindwa
kijana.
anaingia na anatoka, anaingia na anatoka.
kutuliza huyo first born. Ulishindwa kutuliza mama yake, utulize mjukuu wake.
Mama yake alienda anaenda kufanya kazi na akapotelea kwa
Ulishindwa kujituliza.
Unasikia alikufa.
wanawake, kwa wanaume.
Ulishindwa kujituliza wewe na bwanako.
Tuliambia alikufa.
Mimi ni hesabu alikufa kwa sababu haonekani.
Ni unalafu tuliambia alienda.
Wewe kwanza jitulize.
Huyu anakuangaje?
Jitulize ulinde boma yako.
Ati nilinde boma ya nani? Mimi sina karibu na baba yenu.
So madhe,
Enda ukaita watoto wa chifu wako, usiniite mtoto wako tena.
kitu yenye iko hapa tutajua ukweli, tutajua tu
Itakuita. Itakuita.
Simuite.
ukweli.
Yaani wanasema sikuiti.
Simuite.
Nitakuita.
So madhe, kitu yenye nawaambia hapa tutajua ukweli alienda kufanya kwa chief nini, sawa?
Until death. Nitakuita forever.
Kwa huyo mganga nini nini. So hiyo isiwapee stress. So madhe, mi sina mambo mingi. Sijui utamwambia mzae pahali yako ama nimwambie.
Sina time yake.
So madhe, mi chenye kimefanya nikuulize story na mzae akikuja hapa ata kwake itakuwa wapi?
Panganga.
Yeah, so bwanako najua hii itakushock, but saa hii tunatuona hapa venye msichana wako alitoka majuu, tukakuja nikafanya uchunguzi. Hata actually ile siku yenye nilikuja tukapatana kwa ofisi, hiyo ndio siku bwanako alikuwa anarudi kotini. I think hiyo haukuwa unajua. Sawa. Na kurudi kotini, hizo siku zenye unasema huyu alikuwa ameenda kwa boyfriend yake, hiyo siku pia yeye alikuwa kotini. Sawa. And right now venye tunaongea hivi, Bwanako nani? Ama umesema yeye si bwanako?
Mwenye alikuzalisha.
Bwana mwenye baba Susan Tati, ngoja niache kusema sababu yuko na mabwana wengi.
Kae.
Baba ya Susan na guka Vero. Saa hii tunaongea, nimekuja na yeye.
Oh, ametoka.
Ametoka na aje?
So
Ametoka aje?
Power of
right, saa hii
Yeye ametoka aje?
kuna kitu inaitangwa maombi. Sawa.
and it works.
Kesi ya raping hawezi toka saa hii.
So saa hii yenye tunaongea
Ametoka, ametoka.
Hawezi toka.
tumekuja naye. Actually alitoka Monday.
Ametoka.
Nani alimtoa?
Sawa.
Nani alimtoa?
Monday siku yenye nilikuja kwa ofisi hapo, hiyo siku ndio alikuwa amerudi kotini na akashinda kesi. Na I think ulikumbuka nikikwambia yeye hana issue, aliwasamehea. Sawa. So I think unaweza fikiria ni mzaa but si mzaa.
Wewe ndio ulienda kumtoa?
Ameshtuka hata anashindwa kuongea.
Yeah.
Wewe ndio ulienda kumtoa?
I pity you.
Alitolewa,
Yes.
Saa hii tunaongea,
ametoka,
Tolewa.
nimekwambia saa hii
ametoka, ametoka uchapeni.
Na ukweli wote umejulikana.
yenye tunaongea nakwambia tuko na yeye. Na ndio maana umesikia hapa nikikuuliza sasa akikuja hapa kitu kama hiyo ilifanyika.
Kwani mtoto anaenda kunisaliti mimi?
Na
Mambo yote yatafichuka.
Kukusaliti aje kwani
Anaenda kunisaliti mimi?
Hata mambo ya gizani itafichuka.
Na
Na
alienda kusaliti nini
bado
bado
ilikuwa inafanyika?
sijasema yote.
Anaenda kunisaliti mimi?
Na bado.
Anaenda kusaliti aje?
Bado.
Huyo mzee ametoka aje?
Si ametoka venye watu wengine wawanga wanatoka, kwani nini hakuna uhuru wa mtu kutoka nini?
Kesi ya rapist namwachilia aje?
Wewe
Namwachilia aje bila idhini yangu?
he is free.
kwani wewe ndio judge?
He is free.
Wewe ndio
Ewe.
we usianze ku nini? Tumekwambia usianze ku ati ni kama unataka kumchapa.
Stop it.
Wacha nichape huyu mtoto.
Tulia, tulia hapa.
Akuchapi.
Saa hii wacha visirani.
Anajua gharama yako. Anajua gharama yako. Do you know the school fees yenye ni nini yako umekonomalizia?
Tulia hapo. Tulia hapo madhe. Madhe, tulia hapo, tulia hapo.
Shika simu upigie bwana wako. Shika simu ndio imekuweka.
Tulia hapo.
Shika, hiyo ndio bwana wako una.
Naweza kutandika saa hii.
Tulia hapo. So sasa hata ukimtandika
Ongea na yeye, achana na Vero.
Katena.
itakusaidia na nini?
Huna vile kinaniangalia.
Hata ukimtandika itakusaidia nini? Hakuna.
Takuchapa paka utoe ujinga kwa akili yako.
Hakuna kitu itakusaidia sababu right now
Unipige, unipige.
Mbona ulisema unajiamini Vero alifanya hivyo na hivyo?
Pige.
Na mbona sasa unasema anakusaliti?
Unipige.
ni nini yenye amekusaliti na?
Huyu mtoto si ndiye alileta hii shida.